Assalamu alaikum. Good morning guys. Habari za asubuhi. Saa hizi saa 3 na dakika 3. Mimi kama Shagala ambaye ninalea watoto na kufanya kazi zingine za nyumba, ningependa sana kukupa hii dondoo, hasa yule mgeni ambaye utakuja ukakumbana na kitu kama hiki. Ikiwa mtoto ni mdogo sana, inatakiwa uwe na ratiba nzuri. Video yangu iliyopita nilionyesha nafanya usafi usiku. Ni kwa nini nafanya usafi usiku? Kwa sababu madamu wangu anaenda kazini asubuhi. Kwa hiyo pale anavyoondoka, mtoto akiamka, natakiwa mimi ni take over. Natakiwa mimi niwe mama mjengo, si ndio? Kwa hiyo basi nahakikisha usafi nafanya usiku ili asubuhi nisiwe na kazi nyingi. Kwa hiyo asubuhi mimi nakuwa na kazi ya kumwandaa mtoto wa miaka 5, miaka 6 anaenda shule. Nabaki na huyu mtoto mdogo na wa miaka 4. Watoto wawili wanabaki nyumbani. Kwa hiyo basi mpaka sasa ninavyoongea, asubuhi nilivyoamka nimemwandalia tu huyu mtoto wa shule kitafuno cha shule, nimemwogesha, nimemwandaa, ameshaenda shule. Na hao wengine, huyu wa miaka 3 bado amelala, lakini wa miezi 6 aliamka. Na aliamka wakati mimi namwandalia dada yake. Umeona hilo balaa eh? Kwa hiyo basi namshukuru Mungu nilikuwa sina kazi nyingi. Kwa hiyo nimemchukua yule mtoto mdogo, nimempa maziwa, nimemwogesha, amelala kwa sababu ameamka mapema sana. Sasa kinachoendelea saa hizi, Shagala mgeni, eh? Nguo nishafua, nimebakiwa tu na kanzu moja inafulika kule kwenye mashine. Saa hizi napika mchuzi wa samaki. Napika mchuzi wa samaki, halafu baadaye nitaendelea na kupika wali. Ikifika kwenye saa 5 na nusu nitapika wali kwa sababu saa 6 na madakika huyu mtoto wa shule anarudi. Kwa hiyo mtoto wa shule akirudi na hao wengine wakiwa macho, hey, ni balaa. Kwa hiyo natakiwa nimalize kazi za muhimu mapema. Wale wakiwa hapa niwe naangalia wao tu, siwezi nikachanganya kuangalia watoto, kupika, yani utavurugika. Watoto wana tabia hiyo, wakija nataka kitu fulani kwenye friji ukachukue mpe. Mwingine mdogo labda anatakiwa kubadilisha pampers, umpe maziwa, umpe chakula, saizi anakula. Umeona eh? Kwa hiyo na huyu mwingine wa miaka 3 mbadilishe pampers. Kwa hiyo unakuwa uko busy, wanakuvuruga akili. Kwa hiyo lazima upangilie ratiba. Mimi nitakushauri kama umeingia kwenye nyumba halafu madamu wako anafanya kazi, ujue hapo wewe ndio mama mwenye nyumba eh? Sawa sawa na mama mwenye nyumba, lakini kasoro kitu kimoja. Nadhani mmenielewa. Siku moja madamu wangu ananiambia, "Hepi, unatakiwa uwafundishe hao watoto." Nikamwambia ndio, mimi sawa sawa na wewe tu. Yupo hapana, kasoro kitu kimoja. Nikacheka sana, afu nikamwangalia nikasema, unasema kasoro kitu kimoja? Na yeye akawa anacheka. Akaniambia ukijaribu. Nikamwambia hivi, unafikiri mimi naweza nikajaribu kufanya hivyo? Siwezi kufanya hivyo. Mimi nakuheshimu, niko hapa kufanya kazi. Hata sifikiri, eh? Sifikiri. Kwa hiyo mimi hapa niko na waza fulus. Fulus ni hela, fulus. Wewe unakuwa na majukumu kama ya mama. Ndio maana nilisema mwanzo, sisi kina Shagala ni kama wamama wa nyumbani, tunafanya mambo mengi sana. Na kama madamu wako atakuwa muelewa, mwambie kwamba asubuhi siwezi kufanya usafi, watoto watanisumbua. Muelewa atakuelewa. Asiyekuelewa kina mama Chakubanga hata kuelewa. Haya basi, twende jikoni na nitakupa dondoo kidogo ya jinsi gani napika mchuzi wangu. Kiufupi ni hivi, Waarabu karibia wengi wanapenda uweke mchuzi kama maji ya bahari, uwe mwepesi, ujaze maji, lakini uwe mtamu. Na mimi nyumba yangu haina watu wengi, ni madam, baba na watoto wake watatu na mimi. Mimi sipendi sana mchuzi kiukweli. Kwa hiyo basi mchuzi wetu tunaotengeneza hapa tunaweka kidogo tu maji, hatuweki mengi kwa sababu yeye pia anapenda hivi. Nikamwambia, "He, Mwarabu gani wewe unapenda mchuzi mzito?
Wangu wa kwanza siku moja nimejaribu kupika mchuzi, nikaupika mchuzi kama Tanzania roast fulani. Akaniambia hii roast tamu lakini mzito. Nikasema he, kwa nini hampendi mchuzi mzito mzito? Anyway, ni tamaduni yao na wenyewe wamezoea hivyo. Mchuzi unakuja hadi huku bahari ya Hindi. Kwa hiyo ukifika kwenye nyumba muulize madamu wako anapenda mchuzi wa aina gani, supu au rosti rosti. Twende jikoni. Samaki wangu wa vipande vinne tu. Kwenye hii samaki naweka tu tangawizi, manjano. Hii ni curry powder, naweka kiduchu, chumvi. Mimi mwenzenu huwa sikadirii ninavyopika. Mimi ni kuwekaga hii tangawizi ya unga na hii samaki fish curry, fish masala. Umeona eh? Lazima uvae gloves. Umeelewa? Siweki makorokoro mengi hapa. Sawa eh? Halafu sasa ngoja nisafishe mkono. Hakikisha unakuwa msafi jikoni. Wewe mwanamke utakuwaje mchafu? Mimi mapishi yangu ni ya ajabu sana. Tunawasha moto. Ni very simple kama tu Tanzania unavyopika, lakini ndio hivyo, wengine mchuzi mzito, wengine mchuzi mwepesi. Umeona hii? Halafu nisisahau kitu. Hapa juu kuna ile dirisha la kutolea hewa wakati wa kupika. Kwa hiyo kabla hujaanza kukaanga vitunguu, kwanza wengine wanataka ufunge mlango, hawataki harufu iende kule ndani. Kwa hiyo utawasha. Lazima iwashwe pale. Waarabu wengine wanapenda ukaange hii samaki, lakini mimi nakaanga kiujanja fulani. Mimi sikaangi peke yake, labda kama napika biriani ndio nakaanga pembeni, ila kwa saizi sitakaanga. Sawa ndugu zangu eh? Kwa sababu mchuzi ukikaanga afu uweke testi vinaondoka, mimi naonaga. Naanza kuweka vitunguu maji, naweka mafuta. Kwa afya zaidi tunatumia zeti zeituni, mafuta ya zeituni. Zeti ni mafuta. Kwa hiyo zeituni hii hata ukinywa yote haina shida. Na nyumba zingine hawapendi ukaange ndani, watakwambia ukaangie nje. Sasa kipindi cha joto ni wagidi mushkela, matatizo sana. Na kama ni samaki, wengine wanakwambia usikaangie ndani, ukakaange nje. Hapa upike wali tu, usipike mikaango kaango, wanasema unaharibu AC. Mafuta kidogo, ananiambiaga hivi unaweka mafuta mengi. Kule mafuta. Mwili wenyewe sina mafuta. Nisipoweka mafuta nitapata wapi unene? Anasema Watanzania tunaweka mafuta mengi, Wahindi mafuta mengi na pilipili. Ngoma draw. Lazima nifanye fasta fasta, mtoto hatakiwi kukaa jikoni, harufu. Naambiwaga mtoto harufu. Lakini sio siku zote, siku nyingine siwezi. Kama ameamka na anisumbua hataki kukaa ndani. Umeona level hiyo? Halafu hapa mimi naweka samaki. Naweka samaki. Moto mwingi hapa. Sichezee kibiriti. Hoho na hii warga au wanahitaji mvuje. Mvuje au majani ya wachawi. Nyanya unaweza ukaziblend au ukazikatakata kidogo kidogo. Halafu sasa shida ya nyanya za huku bwana, hazitoi rojo zuri. Nyanya zingine ukizipika hapa hazinaniu, hazirojeki, unakuta yanatoka mazima mazima. Kwa hiyo katakata vidogo vidogo ili visikusumbue. Kibao kipo cha kukatia, lakini mimi Mwafrika, Waafrika hatunaga Habari ya vibao, kinyanya kimoja kibao. Mwingine magumu. Nyanya. Wengine wanaweka ndimu au ukwaju. Na ukwaju huku unatoka Thailand. Wale ambao wamewahi kuangalia mapishi yangu mwanzo kabisa, nishawahi kutumia ukwaju kwenye mapishi ya samaki. Naweka nusu tu, sababu vipande vinne tu. Na vitunguu swaumu. Wengine watataka ukaange nyanya, ukaange vitunguu, samaki uweke baadaye, lakini mimi sina time. Curry powder, unaweka fish masala. Manjano kiduchu na pilipili manga, pilipili ya nyingi sana sababu watoto, tangawizi ya unga na mandimu yetu. Waarabu wengine wanapenda sana ndimu. Chumvi kiduchu. Tunaweka bahari yetu ya Hindi kidogo. Uko tayari, nazima moto sasa. Hii ni giligilani. Yu mushkela. Kambara. Ya. Kam saba. Mai shai. Mai shai. Ana ruhi bara bye. Come, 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 come. Yeah. I will give you one slap. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. What happened to your face? Wait, wait, wait. Leave my phone. Leave, leave, leave. Alaikum. Assalamu alaikum. Let's go and have chai. Let's go. Yes.
Wow,
Wow. Hello.
Hello.
Yes, hello, Hada. Are you a girl? Giliso. Hi, Amudi. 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 Sasa watoto wote wameamuka. Mchuzi umeshaiva, wote wameshaoga. Yes, Amudi. Lesh. Lesh. Kwa hiyo saa hizi huyu wa miaka 3 atakunywa chai yake hapo. Wa miaka miezi 6 anasubiri, nampa biskuti, uji shorba, wanaita shorba. Ni oat, uji wa oat, wa ngano. Uji wa ngano nitampa baadaye, ni kama chakula kwake. Kwa hiyo saa hizi nampa biskuti kwa sababu ametoka kunywa maziwa asubuhi, anakuja anakula biskuti zake hizo, nazikoroga kama uji, natia vimaji vya moto. Naona analala tena. Wewe mtoto mbona unaniaibisha sana? Amelala. Nilimwona ameamka, ameenda kuandaa biskuti anarudi.
Wali napasha ule mchuzi naweka kwenye hotpot. Asante sana kwa kuangalia video yangu ya leo. Bila shaka umependa, tafadhali like, subscribe na bonyeza kengele. Tuonane tena wakati ujao.